Mpendwa wetu Aneth Lewis Kaaya. Neno la utangulizi linatoka Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 8, nalo linasema: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Kuzaliwa. Mpendwa wetu Aneth Lewis Kaaya alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1994 katika kijiji cha Nkwandrua, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Ubatizo. Mpendwa Aneth alibatizwa tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 1994. Kipaimara. Mpendwa wetu Aneth alipata kipaimara tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2007 katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Nkwandrua. Elimu. Mpendwa wetu Aneth alisoma shule ya msingi Nkwandrua na kuhitimu darasa la 7 mwaka 2005. Baadaye alijiunga na shule ya sekondari ya Kimandolu kuanzia mwaka 2006 na kuhitimu mwaka 2010. Aneth alisoma chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology kilichopo jijini Dar es Salaam akichukua diploma ya Business Administration tangu mwaka 2016 mpaka 2018. Mwaka huo huo 2018 alifanya field kwa muda wa miezi mitatu katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa mwaka huo huo 2018. Baadaye Aneth aliendelea kujishughulisha na shughuli za biashara mbalimbali mpaka mauti ulipomkuta. Sababu za mauti yake. Mpendwa wetu Aneth alikuwa safarini akitokea Dar es Salaam kwenda Bukoba alfajiri ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2020 akitumia ndege ya shirika la ndege la Precision Air. Ndege hiyo ilianguka ikiwa inatua Bukoba wakati wa kuland na ilianguka Ziwa Victoria, na ndio kilikuwa chanzo cha mauti wake. Mpendwa wetu alikuwa bado hajaolewa wala kupata mtoto na amefariki akiwa na umri wa miaka 28. Shukrani. Familia mpendwa wetu Aneth inatoa shukrani kwa wale wote waliopambana kuokoa maisha yake kule Bukoba na huduma nyingine za hospitalini kule kule Bukoba. Zaidi sana tunatoa shukrani kwa ndugu yetu Benedict na familia yake kwa kupambana mwanzo hadi mwisho kuhakikisha mwili huu unafika hapa Arusha. Kipekee tunatoa shukrani zetu kwa katibu wa CCM mkoa wa Kagera Bwana Pallangyo ambaye alituwakilisha Wameru kule Bukoba. Bwana Pallangyo, nashukuru nimekuona hapa, sikukufahamu. Huyu bwana kwa kweli alipambana sana. Alitupigia simu hatujuani, tunapeana maelekezo mpaka mwili huu umefika hapa mnavyoona ukiwa salama. Tunakushukuru sana kaka yetu, Mungu akubariki sana. Na kuna bwana mwingine naye anaitwa Mbise, naye walishirikiana pamoja, waliona ni Meru mwenzao, wakapambana mpaka mwili ukafika mahali hapa salama. Tunawashukuru sana na Mungu aikumbuke sadaka yenu. Pia tunatoa shukrani za mpenda mkubwa kwa mdogo bila kujali ana hali gani. Aneth alikuwa anapenda kusaidia mtu hata yule asiyemjua. Alikuwa na marafiki wengi wa aina mbalimbali. Alikuwa ni mstari wa mbele, anajitolea mno kwenye matukio ya ndugu zake, jamaa na marafiki bila kujali anatoka dini gani wala kabila gani. Alipenda sana ibada na alipenda kutembelea wasiojiweza na kutoa misaada kwa ajili yao. Pia alipenda sana watoto. Sana sana aliwapenda watoto. Watoto wangu mnawaona hapo wote. Wananiuliza mama mdogo ameenda wapi, mama mdogo ameenda. Aliwapenda, yani akai siku moja hajaona watoto. Atakuja atawachukua, ataondoka nao, ataenda nao, atawarudisha. Kwa hiyo naomba jumuiya hii yote mliokusanyika hapa kupitia msiba huu wa Aneth mjifunze upendo. Huu umati wote ni upendo wa Aneth. Pendaneni, msichukiane, dunia inaelekea ukingoni sasa. Pendaneni sana. Ukiweza kumpenda mtu mpende, ukiweza kumsaidia msaidie, ukiweza kumshika pale anapokwama mshike. Hatuna muda tena, hii dunia sasa hivi wote mnaona inapoelekea.
Tupende ibada, tupende kushika neno la Mungu, tusome sana neno la Mungu. Muda tulio nao wote mnaona dunia inakoelekea. Wachungaji wanaelewa hili, wanahubiri kila siku, lakini watu hawasikii. Kwa hiyo naomba tupendane pale tunapoweza kupendana. Aneth angejua anaenda kufa asingepanda ile ndege asubuhi. Angeahirisha safari, ile tiketi ikateketea tu. Lakini hakujua, angekuwa anajua wala na sisi tungejua, tungemwambia usiondoke, usiende huko, utaenda kufa. Kwa hiyo tupendane kwa sababu hakuna anayejua siku yake. Na hapa hatuna mji udumuo bali tunautafuta ule ujao.